Kwa majina kawaida mnanijua Nuru Okanga, niko Jacaranda, lakini nimekasirika sana. Nimekasirika ile yangu yote kabisa, kwa sababu hatuwezi kuwa na viongozi wale ambao wanaanza kudictate viongozi wengine. Mimi nataka niambie Ruto, ile kitu unajaribu kufanyia Raila, Moi alijaribu hiyo kitu, kwa sababu wewe kama ni president unajiamini wewe ni president, uko na numbers. Mbona Raila Odinga alikuwa jana Narok kwa shughuli zake, unatuma polisi kwenda kuzuia Raila kwa barabara asiingie town? Kwa nini wewe ni muoga eh? Swali yangu ni je, kwa nini wewe ni muoga? Kwa sababu unajua Raila Odinga watu wanampenda for free, atumii pesa venye wewe unatumia pesa. Unatuma maaskari wanaenda kublock Raila asiingie Narok. Lakini bahati mzuri nataka nishukuru huyo askari, ako na akili, alijua huyu ni president wa nchi, hata kama nimetumwa ni mblock kulingana na vile wananchi wamemfuata, siwezani, kwa sababu Wamasai wote, na mimi nataka nishukuru Wamasai kwa kujitokeza kukua nyuma ya baba na mkahakikisha ya kwamba baba amefika Narok, amehutubia wananchi kule Narok. Nataka niambie William Samoei Ruto, hizi vitu unafanya, hizi vitu unafanya, hizi vitu unafanya, mimi narudia, hizi vitu unafanya my friend, eh? Saa hii wewe huenda ukajiona wewe ndio kusema. Hata Biblia inasema ya kwamba Goliath wakati wake alikuwa anaona yeye ndio kusema, hakuna mtu mwingine angeongea mbele ya Goliath, hakuna mtu mwingine ambaye angekuja kuongea mbele ya Goliath. Lakini ilifika tu wakati Mungu akachoka na uongozi wa Goliath. Mungu alichoka akasema enough is enough. Ukisoma maandiko, mtu ambaye aliua Goliath hakuwa mtu ambaye amejulikana, alikuwa mtu mdogo sana. Daudi hakuwa amejulikana mahali popote. Daudi alikuwa mchungaji wa kondoo na alikuwa amedharauliwa na alikuwa amewekewa majina, lakini wakati Samueli, Mungu alituma Samueli kwa nyumba ya Yese kwenda kwa anoint mfalme, walikuja wale ambao walikuwa wamejaa, walikuja wale tunaweza sema saa hii wakina Murkomen, wakina Oscar Sudi, wakina Kimani Ichung'wah, wakina Ndindi Nyoro, wakina sijui Sabina Joy. Watu walikuja wenye wasomi, wenye vifua, walikuja wote. Lakini Mungu akasema kuna mwingine amebaki huko. Wakasema yule ambaye amebaki huko ni mchungaji tu wa kondoo. Mungu akasema huyo ndio mimi nataka. Kwa hivyo Ruto, mimi nataka nikuambie, licha ya kudanganya wananchi, wewe unaabudu Mungu. Wewe si hujui Mungu ni nani, hujui venye Mungu anakaa. Wewe unasikianga tu kwa makanisa wakisema ati Mungu wako. Kama ungekuwa unaabudu Mungu, hata Pastor Ezekiel ungekuwa unamsumbua. Mackenzie alionekana State House. Wakati uliitisha mkutano State House, Mackenzie alikuja. Ezekiel alionekana wapi? Kwa hivyo mimi nataka niambie Ruto, hizo vitu unafanya, ati wewe unataka kujionyesha wewe uko kwa power. Hatujakataa uko kwa power. Hatujakataa unaweza tuua hata leo hii ama kesho unaweza niua nao ma DCI wako nao maaskari wako, lakini ukumbuke iko siku hii damu ambayo unaua itakufata, hautamaliza mzuri. Mimi hiyo nakuashua. Kuna watu walikuwa na pesa, walikuwa wanajiweza, lakini leo hii wakina yule jamaa ambaye alikuwa Amini Dada, alikuwa Uganda, alikuwa na kila kitu, lakini alimalizia wapi? Saddam Hussein alimalizia wapi? Osama mwenyewe alimalizia wapi? Mimi nataka niambie Ruto, hizo vitu ambazo unafanyia Raila, hizo vitu unafanyia Raila saa hii, ukumbuke ya kwamba hata ukimaliza hapo 20 years, wenye watu wako wa Sugoi wanasema na wanaibiwa, wakina Mandago wameiba pesa, wanatembea na watu wa Eldoret mlidanganywa.
Wakati hiyo mkutano kongamano ilikuwa huko, waliwadanganya wanashika Mandago ili nyinyi muone ya kwamba Mandago ameshikwa, mkutano iendelee. Saa hii Mandago ako nje na pesa yenu bado mjalipwa. Mandago amewaibia. Sasa hiyo Ruto anasema atapigana na kateli. Kateli wa kwanza ni Mandago. Huyo ndiye kateli wa kwanza, kwa sababu mtu ambaye anaweza danganya mwananchi auze shamba yake, auze ng'ombe, auze mbuzi, auze kuku, ati anapeleka huyo mtoto wake sijui German, sijui New York, sijui England, sijui Spain, sijui wapi. Huyo mtu ni kateli. Mtu ambaye anaweza wacha watu wawe na ugonjwa ya pressure. Mama ako na miaka 40 na ukiangalia huyo mama ni kama ako na miaka 60. Ako na ugonjwa wa pressure, mawazo inamuua. Alafu Mandago ako nje anatembea. Alafu Ruto anasimama kwa media anasema ati makateli wote vitu ni tatu: wapotee Kenya, waende jela, ama ni wasafirishe mbinguni. Mbona hujasafirisha Mandago mbinguni? Mbona hujashika Mandago umweke ndani? Watu wengi ni makateli wale ambao wanakufuata. Hata wakina Oscar Sudi wamehusika na hiyo pesa. Uweze niambia ati senator anaweza confuse watu zaidi ya 100 wauze mashamba, wauze ng'ombe, ati aeke hiyo pesa kwa mfuko peke yake. Hiyo pesa iko kuanzia kwa mbunge, senator mwenyewe, iko kwa governor, iko kwa MCA, iko kwa women rep. Watu watano ambao wanaongoza hiyo county wamekula hiyo pesa na inafaa waajibike, au ndio makateli inafaa wawekwe ndani. Na watu wa Eldoret mnajivunia, leo mnanipigia simu mnanitusi ati oh, hata uongee nini, ati Ruto ndio president, hata uongee nini, nyinyi ndio mko na shida. Mandago si Mjaluo, Mandago si Mluya, Mandago si Mkamba, Mandago ni Mkalenjin na amekula pesa yenu, mmeuza mashamba, mnalia, mnataka pia baba watetee. Nyinyi ni wajinga, useless. Ruto angekuwa anajua kupambana na kateli, leo hii venye tunaongea Mandago angekuwa ndani na hiyo kiti ingeenda by election ya hiyo Mandago, lakini kwa sababu pia Mandago alimpea pesa akakula hiyo pesa, pia Ruto alikula. Ndio maana aliwadanganya, anashika Mandago siku moja anaweka ndani. Kwanza hakumshika siku moja, alimuhost tu kwa DCI, kwenda kukaa DCI kukunywa chai na mikate na keki ili mkutano kongamani iendelee. Bwana, sisi si wajinga, na Wakalenjin inafaa mkuwe werevu, msiwe tu wajinga miaka yote ati mnasema mti yetu, mti yetu, mti yetu, mti yenu na anawaumiza. Ruto anawadanganya ati kuna mbolea. Raila aliwaambia mzuri bila kuwadanganya, mbolea imetoka Urusi imekuja Kenya for free. Ni kama pesa ya yatima, mtu akule pesa apewe pesa ya yatima, agawie yatima, alafu aseme ati mimi nimesupport watu watoto yatima na pesa yangu. Mbolea ambayo iko hii Kenya, hata hiyo pake hiyo mfuko ya gunia imeandikwa hapo not for sale. Not for sale kwa Kiswahili ni nini? Unajua shida ya Wakalenjin wengi wao hawajasoma. Wakalenjin wengi wao hawajasoma, ndio maana hawawezi understand maana ya not for sale ni nini. Not for sale kwa Kiswahili nasema usiuze, na Ruto anawauzia mbolea, anawauzia 25. Ruto anaweza kula mpaka maiti, pesa ya sadaka ya maiti Ruto anakula, yeye hataki kujua. Ndio maana unaona wakina Mandago wameibia watu pesa, wamekula na Ruto. Alafu Ruto anakuja kutudanganya ati nitadili na kateli, ati kateli wote nitafunga, sijui kateli. Hiyo ni kuongea kwa media. Ukiangalia chini ya bedroom ya Ruto, makateli ndio wamejaa. Mimi siogopange kusema. Mudavadi amekula embassy ya Wetangula amekula embassy ya Kenya, imeisha. Mudavadi amekula Lang'ata, imeisha. Gachagua ameibia watu wa Mathira 200 million, hakuna mahali amepelekwa. Alafu natuambia mambo ya kateli. Ni nani kateli kushinda watu wa UDA? Ni nani kateli wakubwa hii Kenya kushinda watu wa UDA? Ni nani? Kama sio UDA, ni nani kateli? Msitupime bangi. Ruto ulisema ati tuamue sisi wenyewe wa Kenya waamue mambo ni matatu: tupotee Kenya ama tuende jela ama utusafirishe mbinguni. Mimi nimeamua siwezi potea Kenya. Nimeamua mambo mbili.
Uniweke jela ama uniue. Hiyo ndio mimi naweza amua. Na kukufa ndio harusi ya mtu ya mwisho. Hata baba yangu nilizika. Kwa hiyo mimi najua tangu niliweka baba yangu kwa mchanga, mimi najua siku moja nitakuja kukufa. Biblia inasema kuzaliwa ni bahati, kukufa ni lazima. Hata wewe Ruto, mapua yako imeangalia chini hapa, hii mchanga hii. Na tena hata ukiwa na bilioni 10, ile kaburi mimi nitalala.